Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa letu la umeme? Ni mimi mwalimu wako Mtema, na leo tunaenda katika mwendelezo wa darasa ambalo niliwaambieni hapo kabla katika darasa lililopita la kwamba leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia swichi ya njia mbili. Yaani taa mbili unatumia swichi ya njia mbili. Hii inaitwa two gang one way. Two gang one way. Kwa hiyo popote pale unapohitaji kufanya kazi hii ya kuwasha taa mbili, basi utaenda dukani na utaagiza switch ya two gang one way. Hii ndio two gang one way. Najua katika darasa hili mpaka tutakapomaliza utakuwa umeweza kufanya kazi hii popote, tena kwa kujiamini kabisa. Ungana na mimi Mtema, na kama bado haujasubscribe, subscribe hapo ili usiweze kupitwa na madarasa ambayo nitakuwa naweka kila siku. Okay, kama hapo awali darasa lililopita tulijifunza jinsi ya kuwasha taa moja. Ilikuwa taa hii hapa kwa kutumia swichi ya njia moja ambayo ni hii hapa. Hii mara ya kwanza tulitumia hii kuwasha taa hii moja, lakini leo tumeongeza taa nyingine ni hii hapa. Huu ni mfano wa kwamba chumba chako ni kimoja, taa ya chumbani kwako ni hii hapa, switch yako ilikuwa ni hii hapa. Sasa ukaja kupata kidogo kipesa, ukaamua uweke taa nje, kwa sababu nje pia ni usalama kuweka taa. Kwa hiyo hii ni taa ambayo mfano wake umeweka nje ya chumba chako kile kimoja, ndo hii taa. Je, itawaka vipi hii taa? Utaunga vipi hii taa? Nimeweka kabisa waya. Hii waya msishangae ni nyeupe, lakini ni waya ambayo nzuri sana katika matumizi ya umeme. Hii inaitwa flexible wire, haina shida yoyote. Na ndani ya flexible wire kuna waya hizi aina mbili, kuna blue na nyekundu. Niliwaambieni blue, kama hautakuta waya nyeusi, ukikuta blue basi ujue hii ndio neutral. Na hii nyekundu ambayo haijakoza kama hii, pia hii ni nyekundu. Kwa hiyo hii blue ni neutral na hii ni nyekundu. Na hapa katika holder nimefunga kabisa hizi holder kwa sababu nilishawaelekezeni mara ya kwanza jinsi ya kufunga holder moja. Ni very very simple, ndio maana nimefunga kabisa hii. Okay, kwa mtu ambaye hujapitia darasa la awali, hii ni holder. Nilisema hivi katika kufunga switch, no, katika kufunga holder haichagui sehemu gani ya kuweka waya. Yaani haya ni matobo mawili ambayo zinaingia waya hizi hapa mbili, neutral na live. Sawa. Kwa hiyo unaingiza popote. Yaani kama ni neutral unaingiza hapa, na kama ni live unaingiza hapa. Yaani utachagua wewe jinsi gani utataka kuweka waya zako. Tobo lolote kati ya hizi utaweka waya wowote, na ndio maana nimefunga kabisa hii holder na hii holder. Hii holder nilionyesheni mara kwanza jinsi ya kufunga, ndio hivi ambavyo nimewaambieni. Unaweka waya nyekundu hapa au nyeusi hapa, nyekundu nini, neutral hapa au nyekundu hapa. Ni very very simple mwanafunzi wangu. Okay. Pia katika uwashaji wa switch hapa tuna switch. Leo hatutatumia hii. Hii tunaachana nayo. Leo tutatumia switch ya njia mbili, manake zitawasha taa zetu mbili, sawa. Hii itawasha taa ya ndani, hii itawasha taa ya nje. Twenzetu, jinsi ya kufunga switch hii ya two gang switch ni rahisi tu. Nisikilize kwa makini na angalia vizuri kwa makini, utaweza kuunga switch hii hapa. Okay, niliwaambieni hapo awali hii F tutakuja kuitumia baadaye hii, na ndio maana sikuikata siku zile, niliikunja kunja tu hapa. Hii F tunaitumia leo, lakini pia hii F ili tuitumie, manake hapa tunabana matumizi ya waya. Nataka tu nikwambie kitu kimoja, wewe unayetarajia kuwa fundi, katika ufanyaji wa wiring kuna ubanaji wa waya. Kwa mfano, utakuta kuna bosi mwingine hali yake sio nzuri sana kifedha, na pia wewe una shida kumfanyia kazi. Kwa unaweza ukamshauri anunue waya chache, Sawa, na kazi ikafanyika vizuri tu. Hapa sasa ukitaka kuwasha taa mbili kwa kutumia genge mbili, nimebana matumizi ya waya, tunatumia EF. EF itawasha taa hii mpya ambayo tumeweka. Inawashaje? Ungana na mimi. Okay. Mara ya kwanza tulijifunza common, tunafunga waya hii hapa nyekundu, sawa, ambayo hii ina moto. Tukiwasha hapa moja kwa moja hii inakuwa ina moto. Ngoja tufanye kitu kimoja. Hapa tumewasha hii hapa, umeona umeme hapa upo, sawa, tunazima. Kwa hiyo hii ina moto, ina moto. Kwa hiyo tunataka tuunge swichi ya njia mbili. Tunaungaje? Mara ya kwanza tulikuwa na njia moja, hapa tunaungaje? Ngoja nikuonyeshe. Umeona hii ya juu? Hii ya juu niliwaambia ni common, umeona? Tumebadilisha switch ya njia moja na hii ya njia mbili, lakini common, neno common lazima liwepo. Kwa hiyo popote unapokuta angalia vizuri kwa makini. Common ni sehemu ambayo utaweka waya yenye umeme. Kwa hiyo utachukua waya yako hii nyekundu utaweka kwenye common hapa. Sawa? Ukishaweka kwenye common, chukua waya hii nyeusi, weka chini yake, ambayo hii switch waya inayowasha taa yetu ya mwanzo ile. Sawa? Utaiweka chini yake hapa. Baada ya kuweka hapa chini yake itabaki waya moja ambayo ni nini? Ni earth. Sasa jamani, hapa unajiuliza hii S itawashaje taa? Okay. Hapa katika junction box tafuta S iliyotoka kwenye switch ambayo hii hapa, itafute hapa, nimeipata hii. Zimebaki earth mbili ambazo hizi hatuzitumii. Hii moja ambayo inatoka kwenye supply tutaitumia katika darasa linalokuja, jinsi ya kuongeza switch socket hapa. Tutaweka switch socket. Kwa hiyo tumeipata waya hii earth. Na hii hapa ni earth ambayo imetoka kwenye switch. Okay, hii earth tutaiita switch wire. Hii hapa tutaiita switch wire, yani itakuwa sawa na hii hapa. Hii ni switch wire, hii ndio ina moto. Sasa hii moto inapataje? Twende kazi. Hii earth ambayo imetoka kwenye switch, ambayo switch wire yetu unga, niliwaambieni neutral ya kwenye holder inaenda kuungwa moja kwa moja kwenye neutral kama tulivyofanya mwanzo. Kwa hiyo chukua nyekundu yako inayotoka kwenye taa, unga na hii earth. Umeshaona? Unga na hii earth ambayo hii earth inasubiri tu moto ipeleke kwenye holder yetu. Kwa hiyo itabaki neutral, itabaki neutral hapa kwenye junction box. Hii neutral inatoka kwenye holder. Kumbuka neutral ikitoka kwenye taa inatakiwa iende moja kwa moja kwenye neutral hii hapa inayotoka kwenye chanzo cha umeme, ambayo neutral hii imeungana na neutral inayotoka kwenye holder, ndio imeungana hapa. Kwa hiyo tunatakiwa hii tuifungue, tuunge neutral yetu hii hapa. Kwa hiyo tutaunga hivi. Sawa? Tutaunga hivi. Pap. Tayari. Hapa tutakuwa tumeshamaliza. Hizi zingine sijakufungulia kwa sababu hizi zingine ziko sawa sawa. Na kama ulifuatilia darasa la mwanzo unajua utafahamu hizi zote ziko sawa. Sitaki nikuache mwanafunzi wangu. Tumeelewana? Nimesemaje? Earth inayotoka kwenye switch unaunga, inakuwa kama switch wire ambayo kama hii nyeusi tu. Unaunga na nyekundu inayotoka kwenye nini? Kwenye holder. Sawa? Zimeshafika hapa. Kwa mpaka hapa nadhani tutakuwa tumeelewana. Earth umeunga na nyekundu, neutral iliyotoka kwenye taa nyingine ya pili tuliongeza, unaunga na neutral inayorudisha umeme huku supply. Okay? Twende kwenye kuunga switch. Hii sasa, hii tayari ishapeleka kule kwenye taa, lakini hii moto haijapata. Nawaelekezeni sasa. Okay. Sasa hapa kama unavyoona tayari nimeshachukua nyekundu yangu yenye umeme, nimeweka kwenye common. Hii ya juu ni common, sawa? Kwa hiyo nilivyoweka kwenye common, nimechukua kipande kidogo cha waya, nimekopa umeme hapa, sawa? Nimeenda kuunga hapa. Hapa umeme si umeingia kwenye nyekundu, nimekopa hapa kwenye moto ulipoingia kwenye hiki kipande cha waya. Hiki kipande cha waya kinapitisha umeme, kinaleta katika genge hii nyingine ya pili. Umenifahamu sijui? Yaani umeme uliingia hapa, sawa? Umeme uliingia hapa, genge hii haijapata umeme. Kwa hivyo nimechukua kipande cha waya, nimetoa hapa, nimeleta hapa.
Hivi kipande cha waya kimekopa umeme hapa, kimeleta kwenye genge nyingine. Kwa hiyo genge hii ya pili tayari umeme umeshafika, na ukiwasha switch utafika hapa chini kwenye kitobo hichi. Sisi tumeelewana? Hapa itafika chini. Kwa hiyo kama tulivyofanya awali, hii moja ambayo switch waya yetu ya mara kwanza inawasha taa hii hapa, tutaunga hapa kama kawaida, tutaunga hapa. Sawa? Tukishaunga hapa na hii earth nyingine iliyobaki tunaunga hapa. Tumeelewana? Tunaunga hapa katika sehemu nyingine. Kwa maana yake hii earth kumbe ni switch wire inayosubiri tu moto. Moto baada ya kufika hapa juu, baada ya kukopa umeme, ukiwasha huku utakuja utaingia kwenye earth. Ukishaingia kwenye earth, earth itapeleka huku mpaka hapa kwenye junction box. Umeme utakapofika hapa, tumeunga nyekundu yetu inayokuja kwenye taa huku, moja kwa moja taa itawaka. Tumeelewana? Okay, kama hujaelewa rudisha video nyuma, nadhani utanielewa vizuri. Narudia tena. Nyekundu ina umeme, iko hapa juu. Hii sehemu nyingine haina umeme. Kwa hivyo tunatakiwa tukope umeme kutoka hapa tu loop. Yaani inaitwa looping. Tuna looping kutoka hapa kuja kwenye genge nyingine ili mradi genge hii ipate umeme. Kwa hivyo nimeweka kipande kidogo cha waya, nimeingiza pamoja na hii waya yenye umeme, umeme ukafika hapa. Baada ya kufika hapa zimebaki waya zetu mbili, maanake switch waya ya kwanza hii nyeusi na hii earth. Ukumbuke nyeusi tulishafanya mara ya kwanza katika darasa lililopita ya kwamba ilikuwa inaenda kuwasha taa ile pale, hii hapa. Lakini earth inaenda kuwasha taa ile kule ya pili. Kwa hiyo tutaweka waya zetu chini hapa, hapa na hapa. Sijui tumeelewana? Okay, ngoja niunge afu mtaona vizuri. Okay, mwanafunzi wangu, kama nilivyokuambia hapo awali, unatakiwa uunge switch wire hizi hapa. Nimeshaunga hapa. Hii switch wire inayoenda kuwasha taa ile pale, na hii ni switch wire inayoenda kuwasha taa hii hapa, holder ambayo tumeiweka hii hapa. Nimeshaweka na taa kabisa hii hapa. Okay, kwa hiyo nataka tujaribu kuwasha hapa, nikuonyesheni kazi ambayo tumefanya. Nimeshawasha umeme, kwa hiyo naasha sasa genge moja. Umeona? Tayari imeshawaka. Ambayo ni nini? Ni hii earth. Hii earth ukiipima hapa ina umeme. Hii, umeona? Hii earth ina umeme. Kwa maana hiyo, hii ni switch wire ambayo tumekopa umeme kutoka huku juu, kutoka hapa tukaleta hapa. Baada ya kufika hapa, ukiwasha inakuja kuipa kwenye earth. Earth imetoka, nimeshaunga hapa, imeenda kwenye taa ile kule. Umeona taa hii haiwaki? Hapa sikuweka balbu, lakini tutaweka balbu tuone jinsi pia hapa itaa na wakaji. Sawa, tumeelewana? Okay, tunafungua sasa hapa. Okay, ngoja tuzime. Tunazima. Tunafungua hii taa. Okay, tayari. Tunaweka hapa. Kuna aina nyingi za hizi balbu. Utachagua wewe unataka aina gani. Umeona? Imewaka hii. Hii imewaka kwa sababu gani? Hii switch ilikuwa iko on. Kwa hapa nikizima inazima. Umeona? Inawaka. Inazima, inawaka. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri katika darasa letu la umeme. Hii ni taa ya ndani chumbani kwako. Ukaamua uongeze taa nyingine ya nje, ndio hii hapa, na kutumia switch ya njia mbili. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo katika hii switch ya njia mbili ndio nimekupa ubanaji wa waya, yani matumizi, kubana matumizi katika utumiaji waya. Lakini pia tutakuja kujifunza katika uwashaji wa taa tatu kwa kutumia switch za njia tatu. Nadhani mshawahi kukutana nazo. Switch ya njia tatu. Hii ni ya njia mbili, lakini kuna njia tatu. Ya njia tatu tutawasha taa tatu. 1, 2, 3. Utawashaje sasa? Tukutane katika darasa lijalo. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeelewana jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia switch ya njia mbili ambayo ndo hii hapa. Switch ya njia mbili au na supply yetu hapa tunayo, kila kitu kiko vizuri. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba hii waya ya earth unapofanya, kama utakuja kufanya kazi kama niliyofanya mimi hapa ya ubanaji wa waya na kutumia hii earth, hakikisha Hakikisha unatafuta gamba jekundu, chuna hii waya nyekundu, toa ili gamba lote ili, afu iveshei. Kama huwezi kuvesha, basi ipige tepu yote hii waya mpaka hapa karibu ambako unataka uungie. Kwa sababu gani? Unapotumia boksi ya ile ya bati, kama utafunga hii switch yako, ngoja nikuonyeshe. Kama utaifunga hivi, ukishaifunga hivi, ile waya yako kama hujaipiga tepu, manake itagusa bati, si ndio? Ikishagusa bati, ukija kuwasha taa tu, bati lote, hii switch yote itakuwa ina umeme. Na ndio maana nadhani katika vitu ambavyo mshawahi kukutana navyo huko majumbani kwenu, utakuta switch hii hapa ina umeme, au ukigusa switch inakupiga shoti. Ni ufanyaji mbovu wa kazi. Mtu anaunga hii ethi bila kuipiga tepu. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Tukutane katika darasa linalokuja jinsi ya kuongeza soketi. Katika kazi hii yetu tuliyofanya, tumeshapata taa mbili, ya ndani na ya nje. Sawa? Sasa tunahitaji tupate switch socket, yani ya kuchajishia simu. Tunahitaji iwe hapa. Unahitaji kuwasha TV, kuweka friji na kadhalika. Tutaweka hapa. Tunaungaje ungaje? Tukutane katika darasa linalokuja. Pia tuna darasa WhatsApp ambapo kwa mwezi ni gharama nafuu tu, huku utakuwa unazidi kujikomaza kuwa fundi mzuri sana wa umeme. Endelea kusubscribe, share video kwa wingi, watu wote waone, kwa sababu ajira zimekuwa chache sasa hivi, watu wengi wanataka kujiajiri. Niko hapa kufundisheni umeme. Tukutane katika darasa lijalo. Ni mimi Mtema.